Nzuri kabisa, na ni siku nyingine Mungu ametujalia hekima, tunaendelea kupata jinsi ya kulea watoto wetu. Mchungaji Boniface Makanda anaendelea kutuelimisha.
Amen. Amen.
What an opportunity!
Yes.
Yeyote asipatikane kwamba amekosa haya makala, maana ni makala ambayo ni muhimu sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na kama alikosa za kwanza, aende aanze kwa ya kwanza.
Kama ulikosa, anzia mahali ambapo, manake zote ziko kwenye YouTube, eh?
Naam.
Anzia mahali ambapo tunaanza na utangulizi kuhusiana na ulezi, alafu itakuwa ni ya baraka kabisa. Sasa katika makala ya leo ukasema ya kwamba kuna mzazi ambaye ni God, ye anaogopa Mungu, anapenda Mungu, anaogopa Mungu.
Naam. Naam. Yes.
Ni nani huyu mzazi yupi?
Loving and a God-fearing parent. Nataka ujua kwamba huyu ni mzazi ambaye ameamua, amechukua neno la Mungu kuwa mira yake, kioo chake.
Ndio. Yes. Yes.
Na yale yote ambayo anajifunza kwa Mungu ndio ana duplicate kwa watoto wake.
Ndio.
Na kusudi lake kubwa kwa huyu mzazi ni kutaka watoto wawe na maisha bora kuliko yale ambayo yeye ako nayo. Huyu sio mzazi ambaye anapeleka mtoto shuleni akimwambia soma uninunulie gari. Tafadhali, leo hii ningependa kueleza wazazi ambao wananifuata mahali hapa. Sio responsibility ya mtoto kukulisha, kukusaidia kununulia gari.
Hala.
Kama mtoto atagrow akununulie gari, shukuru Mungu.
Ndio. Yes.
Lakini biblically, Biblia inasema hivi, mzazi mzuri huwaachia watoto wake na watoto watoto wake urithi.
Urithi. Ndio.
Sio kwamba anasumbua watoto wake na laana kwa sababu ya kutomsaidia. It's a failure for a parent ya kwamba umeishiwa kiasi ya kwamba kazi yako ni kuanza kubeg watoto na mwenye anachelewa kupatia kitu unaanza kumlaani.
Unaanza kumlani, ndio.
Unatakana ubarikiwe, utengeneza utajiri wako ubarikiwe kiasi ya kwamba wewe, look at this joy, ya kwamba wakati kijana yako anataka kwenda kuoa, unamuuliza kijana wangu, umeona msichana wapi?
Aha.
Mahali fulani, twende. Unaenda unafika pale unaambia watoto ikaeni kando, sisi kama wazazi tuongee. Yaani uko mpaka na uwezo hata siku ya harusi ya kijana wako, wakidhania kwamba sasa ndio unakuja unamwachia kampuni yako, unamwambia gift ya harusi, wewe ndio utakuwa sasa the next CEO of a new company.
Wow. Wow.
Na hii gari ndio nakupatia kama zawadi ya kwenda nayo kwenye ya kwenda nayo, kwanza kukaa nayo. Na nimekulipia Seychelles, nimekulipia honeymoon Seychelles kijana wangu.
Hey, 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 hey.
Na hii fridge utakuwa unaweka maziwa ya mtoto isiharibike. What a father.
I tell you. Hey.
What a father.
Yes.
Unajua baadhi yetu tunang'ang'ana, tunateseka ni kwa sababu kitambo ng'ang'ano uvunje ile foundation ilikuwa baba yako. Ndio uanze kuweka yako.
Hey.
Tena uanze kuweka watoto wako. By the time unafika hata miaka 50, already umeanza kuchoka na huko pia unataka kung'ang'ana, pia unataka ukule vizuri.
Nakwambia.
Unapata imekuwa ni maisha ya kung'ang'ana, kustruggle. Lakini mzazi mzuri ni mzazi ambaye anaamua kwamba yeye atakuwa Mungu kwa huyu mtoto kiasi ya kwamba ana provide chenye mtoto anataka, anamuelekeza kwa ushauri, mtoto anajifunza mema kutoka kwake. Mzazi unamuintroduce mtoto mpaka kwa jamii, mpaka hata una contact. Mtoto anamaliza shule anapigia rafiki yako, hey my brother, hii kampuni yako na mtoto wangu amemaliza shule hapa, amemaliza university. Na amefanya vizuri sana kwa unajua wazungu, napenda wazungu.
Ndio.
Mzungu niliona mwingine, na hii ni true story, nikiwa pale ng'ambo Marekani nikaona hii story. Mtoto wake aliamka na walikuwa na piano kwa nyumba. Sasa mtoto alikuwa anakuja na kitu anafanya ti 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 ti, alafu anatoka. Huyu mzazi kuingia kwa nyumba anakuambia, hey, my boy is the best keyboardist in the whole world. Come and see him what he's doing. Nikasema wacha tuone vile anafanya. My boy, Jackie, try to play the keyboard for our visitors. Kaanza kufinya vitu ana dundu dundu, unashangaa hii ni nini? The father is so proud of the child.
Yes.
Mpaka anaambia watoto, look at what my child is doing. Look at him. He's only 2 years. Can you imagine he's only 2 years? Look at what he's doing. He's trying to play keyboard. 2 years. They are proud of the child.
Ndio.
Sisi baadhi yetu ulikuwa ukitoka kwenda kucheza mpira na labda gift yako iko kwa football.
Utasema nani alikupatia ruhusa na waenda kabisa ukae huko usirudi.
Una hii enda labda pengine Mungu vile alikuumba, labda ulikuwa na ability ya skating. Unajua skating ile ya Kuskate hivi, labda ungekuwa the best professional skater.
Mm. Mm.
Sasa because ushago hakuna vitu na hakuna skating board, unajua tulikuwa tunaenda kwa mlima, tunamwaga maji, mlima unakuwa telezi, tunateleza alafu tunaanza kuteleza, tunateremka.
Ndio. Mm. Unateleza. Eh, ndio.
Labda ulikuwa unajifunza kuwa skater, lakini because huna zile tools, ukaamua utumie, labda unaweka mgomba wa ndizi, unateremka, unakata kibuyu.
Yes. Mm. Mm.
Badala ya kuona mtoto wangu anajifunza kuskate, ile vitabu, ile viboko utanyoroshwa, umerarua nguo, umejipaka uchafu na matope, unaambiwa kwanza unachapwa, na ukilia unaambiwa nikupate unalia, na ukikataa kulia tena inakuwa umedharau, hujasikia uchungu, unaongezwa.
Mm. Mhm. Utaamka. Umejipaka uchafu na matope. Ah. Mm. Ndio. Hujasikia uchungu.
Sasa unapata kwamba yani wazazi ambao they never used to discover and to bring out the best from us.
Mm. Yeah. Mm.
Unapata sehemu zingine kuna vitu inaitwa kama football academy.
Mm.
Football academy ni ile ambayo unaona tu mtoto wangu ni footballer. Kwa hivyo katika umri mdogo unampeleka pale, anakaa tu anajifunza.
Mhm. Ndio.
You motivate, yani una motivate watoto.
Mm.
Wakifanya vizuri you compliment them with love.
Mm. Yes.
Wakifanya makosa unamwambia, hey, leo kama discipline, kama kuna siku moja mtoto wangu alifanya makosa, nikamwambia ile discipline niko nayo mara hii for the next one week, hakuna kushika simu, hakuna kuwatch TV, hakuna kucheza games.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kila siku ukirudi ni kusoma Biblia for the next one week mpaka mpate adabu. Hiyo discipline mtoto baada ya siku 3 my daughter akaja akaniambia, "Daddy, I'll not repeat what I did again.
Eh, eh,
Kindly niondolee hii lockdown niko nayo, hiyo grounding niko nayo."
eh,
Nikamuuliza, "Are you sure?" Akasema, "Daddy, please, I'm tired of the grounding.
eh.
I've learned my lesson."
Mm.
Nikasema, "Okay, nimeondoa.
Mm.
Go back to your normal, normal way.
Mm.
Nataka kuona."
Mm.
And my daughter now akaanza kubehave vizuri because anajua kwamba nikirudia hii makosa nitapata this, nitaona nitawekwa kwa lockdown na ground, maana hutoki nje by fire for 7 days.
Ndio. Mm, nitawekwa kwa lockdown. Nitasoma Biblia by fire by force.
So mtoto akajua haya, and you see mtoto alikuwa anafanyiwa out of love.
Mm.
Alipoambia wenzake, "Unajua mimi niko underground, niko grounded, siwezi toka."
Mm.
So ulifanya nini?
Mm.
Ulifanya makosa.
Mm.
Hey, babako nani mkali? Hapana, I did a mistake.
Mm.
My dad is right, I made a mistake.
Yeah.
Mtoto anamwambia hivyo. My son alikuwa akitoka shuleni anakuja alafu anacheza cheza njiani, hafiki nyumbani mapema.
Mm. Mm.
Nikamwambia, mara hii hauna simu, hauna nini, hautumii iPad, hakuna computer, nothing.
Mm. Mm.
Baada ya siku mtoto akaniambia, "Dad, I'm going to behave. Please don't ground me like the way you did to my sister."
To my sister.
Na nikasema, "Okay, sawa." And from that time the child is doing well, and you can hata kwa kuzungumza you can hear me, I'm bragging about them.
Yes. Mm.
I'm proud of them. I'm talking about them.
Mm.
Like my young boy Charles anamjua.
Mm.
He's a very good kwa computer.
Mm.
Hata ile vitu ambavyo mimi sijui zimetoka wapi, the boy is doing amazing things.
Mhm. Anachokora. Mm.
Anafanya vitu vingine vya ajabu sana. So you realize that ya kwamba huyu loving God fearing parent ni mzazi ambaye tamaa yake ni kwamba maadili ya Mungu
Mm. Ndio.
itachipuka ndani mwake.
Mm. Mm.
Tamaa ya mzazi kama huyu ni kwamba maisha ya mtoto wangu itakuwa bora zaidi, si kwangu tu, bali kwa generation nyingine ijayo.
Mhm. Yes. Kabisa, kabisa.
Ya kwamba maisha ya mtoto wangu itakuwa jambo la mimi kujivunia, itakuwa jambo la society kufurahia, itakuwa jinsi ambavyo watu wataweza kufanya nini, kujivunia na kizazi kijivunie.
Yes. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na huyu mtoto najua na najua this will be a great person in the society.
Ndio. Mm.
I'm telling you, nothing can stop this child.
Amen.
Na huyu ni mzazi ambaye analea mtoto kwa njia gani?
Mm.
Njia ya kulea mtoto ya kwanza, you are living the way you live.
Mm. Mhm. Ndio.
Mtoto hujifunza jinsi ambavyo unaishi. Kila kitu ambacho nafanya nahakikisha kwamba mtoto wangu anaiga kutoka kwangu, anaona what I'm doing.
Anajifunza. Ndio. Mm. Yes.
That's number one.
Yeah.
Number two, how I relate to people, vile na relate na watu wengine.
Mm. Ndio.
Mtoto anajifunza vile na relate kwa watu wengine kupitia kwangu.
Mhm.
Jambo la tatu, my consistency, discipline and hard working.
Mm.
Huwezi kuwa ni mlezi unaamkanga saa 2, saa 3 kwanza kuwatch TV, alafu natarajia mtoto atakuwa anaamka asubuhi akienda kazini.
Kabisa. Mm. Haiwezekani.
Hawezi, hawezi. Mtoto anajifunza kwa vile ambavyo anaona.
Ha. Ndio. Wow.
Unaona?
Yes.
Jambo la tatu, shuleni.
Mm. Mhm.
Mtoto hujifunza vizuri pia shuleni. Inamaanisha kwamba mzazi kama ana uwezo, hakikisha kwamba mtoto ako kwa shule nzuri, mahali ambapo anaweza kujifunza mambo mazuri ambayo inamsaidia.
Mm. Mhm.
Na pia kitu kingine ambacho wazazi husahau, kuwa rafiki ya mwalimu.
Ndio. Kuwa rafiki ya mwalimu.
Unapokuwa rafiki ya mwalimu, mwalimu ana uwezo wa kudetect a new behavior ambayo imeanza kuchipuka ambayo mtoto hakuwa nayo.
Mm.
Maana mwalimu anajua mtoto. Kwa hivyo kukianza kuinuka tu kitu chochote ambacho mtoto hakuwa nacho, mwalimu atajua haraka.
Ndio. Mm.
Unapokuwa rafiki, Kunakuwa na combination ya walimu, wazazi kwa mtoto, mtoto anafanyika kuwa bora zaidi.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona? Sasa unakuwa rafiki ya mwalimu.
Nice. Mm.
Jambo lingine, jaribu kuexpose watoto pia kwa mazingira ambayo ni tofauti tofauti.
Mhm. Mm. Mhm.
Hata wakati shule zimefungwa, jaribu ku come up na programs ambazo watoto wanaweza kuwa wanaenda, hata kama ni ukisikia kuna program ya camp ya watoto shuleni, Sunday school iko pale, mruhusu mtoto aende kujiexpose.
Ndio. Mm.
Labda mtoto wako ni Mungu alimuumba akuwe mtangazaji, lakini juu umeua self esteem, mtoto hata ukimwambia aseme jina lake mbele ya watu, anaanza kulia, hawezi kuongea chochote, maana you are not a loving parent.
Mm. Mhm. Mm. Anaogopa, ndio. Mm. Wow.
Kitu kingine, hakikisha wewe ni mzazi ambao unaelekeza, unaonyesha mtoto njia za Mungu.
Mhm.
Omba pamoja na watoto, onyesha watoto wajue jinsi ya kudepend on God fully.
Mm. Yes, yes.
Hata kabla akiwa mgonjwa, hata kabla ya dawa, onyesha mtoto kwamba before dawa ikuje, maombi inasaidia, inaweza kukuponya.
Mm. Mm.
Before chochote kifanyike, Biblia inaweza kukusaidia kupatia uponyaji.
Mhm.
Kila wakati, my daughter will never sleep kabla hujamuombea.
Mm. Mm.
Huwezi.
Mhm.
Hata kama uko mbali, utamwombea kwa simu ndiye alale.
Ndio.
Kwa hivyo ashajua kwamba prayer is a necessity for every believer and for every child of God.
Yes. Yeah. True. Mm.
Anajua hivyo.
Mhm.
Wanajua Biblia. Ikifika siku ya kusoma, kwanza unapatanga mwingine anaambia kwamba sasa leo nani anasoma ni Baraka.
Mm.
Ukishasoma tuambie Biblia inasema nini.
Mhm.
Siku nyingine ulipomwambia hivyo kijana anasoma alafu anaanza kuhubiri, anaanza kusema unajua Biblia inasema. Ah, you.
Yeah.
Unaanza kuona mtoto anaanza kugrow, gifts zake inaanza kuji-identify. Alafu kitu kingine, saidia kudevelop talents za watoto.
Ndio.
Discover what they are good at.
Mm. Mm.
Na hata kama wako na kitu ambacho labda gift ambayo hukuwa nayo, wasaidie igrow.
Yes.
Na labda mtoto afanye vizuri shuleni, wacha tu kuwa mkali, msaidie kujua kwamba ni nini ambacho inatakana ifanyike.
Mhm. Ndio. Alright.
Sasa labda kwa kipindi kijacho ambapo tutaweza kuombea watu, ningependa tuangalie sasa utalea mtoto namna gani kwa njia za Mungu, alafu tuweze kuombea wazazi katika kipindi kijacho.
Mm. Mm. Alright.
Naam.
Asante sana mchungaji.
Yes.
Ah, vizuri kabisa. Kwa hivyo ni vyema uweze kuelekeza mtoto wako kama vile ambavyo mchungaji ametuambia. Usione mtoto wako kwamba kuna talanta, unaanza kuona anapoteza wakati, unamchapa mchapa, unakuwa mkali au mwelekezi. Mafunzo mazuri sana, na nikasema ya kwamba yeyote ambaye anapata mafunzo haya, familia yake haitabaki vile tena.
Exactly.
Basi wacha Mungu atusaidie na tukutane katika kipindi kijacho. Tutakuwa tunaombea pia wazazi na Mungu atatusaidia.
Amen.